Kichwa cha neno,
And our theme,
Kristo ndiye msingi wa familia yetu.
Christ is the foundation of our family.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kristo ndiye msingi wa familia yako na pia familia yangu.
Christ is the foundation of your family and also my family.
Na siku kama hii tunazoea kuwa na ujumbe mbili,
And these days, sometimes we have two teams.
lakini leo tutakuwa na ujumbe moja tu,
But today, we're just going to have one message.
na nitaomba unifuate vizuri
And I ask you to pay close attention.
na nakuhakikishia,
And amen.
I promise you ya kuwa leo tutasoma
I promise you, amen, that today we'll read scriptures.
maandiko mengi sana.
We'll read a lot of scriptures.
Kwa hiyo andiko itakuwa ina tafsiri ingine,
So a scripture will translate another scripture.
na chukua kalamu yako
Take your note or your pen
na uwe unaandika, sababu nitakuwa nauliza swali na jibu, nauliza swali na jibu.
and be writing. Because I'll be asking a question and then I'll answer. I'll ask a question and answer.
Kwa hiyo itakuwa tofauti kidogo.
So it's going to be a little bit different.
Nilimuona Pasifiki alikuwa bado hajaoa,
And I saw Pacific when he was still single.
na nilimuona Achi alikuwa bado hajaolewa,
And I saw Archie when she was still not married.
na tulikuwa na mzazi wake pale Mozambique,
And we used to live with her parents back there in Mozambique.
rafiki yangu sana sana sana,
And he's my friend, truly.
na nilikuwa sipitishe siku mzima bila kupita kwao na Achi.
And you couldn't pass a day but not me passing at Archie's parents' house.
Lakini kufumba na kufumbua,
But suddenly,
nilianza kuona tu
and I started seeing suddenly,
baada ya Pasifike kuoa,
and after Pacific marrying,
naanza kuona Pasifike anakuwa anatatia mkono hivi,
and I'll see Pacific put a hand around here,
anaanza kusema pita mbele, pita mbele, pita mbele.
and he will say, pass in front, pass in front.
Sasa mimi namwangalia, mimi namwambia Pasifike, wewe uko unanyosha nyosha mkono na mimi niko na wangu pia naweza nyosha mkono.
And I used to tell Pacific, you are stretching your hands. I also have mine. I'll stretch my hands.
Kwa hiyo unaona Pasifike
And now I see Pacific,
lugha pia inaanza kugeuka.
the language is changing.
Mara ya kwanza nilienda kwa Pacific,
And the first time I went to Pacific House,
nilikuta nimeandaliwa
and I found they prepared
ji ya kila aina yenye sijawahi kuona ku King Soopers.
all kind of juices that I've never seen in King Soopers.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini leo
But today,
nimeanza kuona tena mkono unakuwa kuwa hivi tena.
and now I see the other hand is also doing stretching.
Hivi mkono unabeba car seat.
The hand. And now the hand is carrying a cassette.
Sasa kuna nini?
What's going on?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baadaye nilienda tena kwa Pacific,
And then I went to Pacific House again.
nikakuta lugha imeisha badilika.
And now I saw the language has changed again.
Haiko tena historia gisi walivyokuwa pamoja.
It's not longer the story how they met.
Nakuwa naambiwa huyu analia, anafanya hivi, anafanya hivi.
And now they're telling me, oh, this one is crying as they're doing this.
Nikasema kweli na sisi tumechelewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio mpango wa Mungu.
That is the plan of God.
Mpango wa Mungu ni kuwa mwanaume na mwanamke
The plan of God is that a man and a woman,
waunganishwe pamoja
when they are attached together, and they should have offspring.
na wawe na uzao, na wao na uzao, na picha ya familia, na ndiyo pia picha
And they should have offspring. And the picture of the family, and that's the picture of the church.
ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu leo
And that's why today
tutapiga Pita katika kitabu cha Waefeso kwa haraka,
We're going to go through the book of Ephesians really quickly,
sababu kitabu cha Waefeso
because the book of Ephesians,
kinaeleza kuhusu familia, kinaeleza kuhusu baba, kinaeleza kuhusu mama, kinaeleza kuhusu watoto, kinaueleza maisha ya mwanadamu.
it talks about family. It talks about a father. It talks about a mother. And it talks about children. It shows the life of a human being.
Na katika kitabu hiki kiko tofauti, na ndiyo nitajaribu kupita juu, sitaingia kwa ndani sana, lakini tutaangalia kitabu hiki sababu ya maisha ya Yesu Kristo.
And also in this book, it's very different. And that's how I'm going to go pass through it. I'm not going to go deeper into it. We're going to look at this book, seeing the life of Jesus Christ.
Na maisha ya Yesu Kristo ndiyo inayobadilisha maisha yetu, na sababu maisha yetu imebadilishwa,
The life of Jesus Christ that changes our lives. And because our life has been transformed, the result of salvation
matokeo ya wokovu ndiyo inayofanya tuwe na familia bora,
that makes us to have a good family, to be good with neighbors,
tuwe na jirani vizuri, tuheshimu watumishi.
to honor our leaders.
Kwa hiyo inagusia ngazi ya kila mwanadamu.
So it touches in every part of a human being.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio sababu nimekuahidi tutasoma vitabu vingi.
And that's why I promise you that we're going to read a lot of books.
Kwa hiyo tutaenda polepole, na naomba tafadhali uniangalie.
So we're going to go really slow. And I plead with you to look at me.
Nakwambia tutapita juujuu katika kitabu cha Waefeso.
And I told you we're going to go just on top on the book of Ephesians.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Waefeso kiko tofauti na vitabu vingine vyote,
The book of Ephesians, it's very different from other books because this book, the Apostle Paul,
sababu hiki kitabu Mtume Paulo hatoi jibu kama vile alivyoandika katika kitabu cha Wakorinto.
he doesn't give an answer like how he brought in the book of Corinthians.
Alikuwa anasawawisha habari za ndoa,
But he was talking about concerning marriage.
alikuwa anaeleza sababu ya meza ya Bwana.
He was talking about the Holy Communion.
Katika kitabu hiki hautaona mambo kama hayo.
In this book, you will not see things like that.
Kitabu hiki kinaeleza ya kwanza maisha yako na mimi katika Yesu Kristo.
This book, it talks about, it shows first your life and my life in the life of Jesus Christ.
Na baada ya kupokea Yesu Kristo, matokeo yake ni nini katika ndoa, katika familia, katika kanisa?
And after receiving Christ, what's the result? In marriage, in the family, in church.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo ukiangalia
And that's why when you look
kitabu cha Waefeso utaona Mtume Paulo hakutaja jina Efeso katika kitabu hiki.
in the book of Ephesians, you'll see Apostle Paul. He did not write Ephesians in this book. He did not mention it.
Hakutaja, lakini kinasema ni kitabu cha Efeso.
But he says it's a book of Ephesians.
Kwa hiyo ukiangalia hayo, na ndiyo sababu kitabu cha Waefeso kuna wengi wanasema ni kitabu kenye kimeandikiwa watu wote,
For that reason, if you look at that, and that's what the book of Ephesians, and that's how a lot of people say it's a book that was written for everybody.
japo kinabeba jina ya Waefeso, lakini kinaandikiwa watu wote.
Though it's taking the name of Ephesians, but it was written for everybody.
Na Mtume Paulo aliishi katika mji wa Efeso.
And Apostle Paul, he lived in the city of Ephesians.
Sitaeleza historia sana, lakini kwa kifupi, mji wa Efeso ulikuwa mji wa muhimu sana
I'm not going to talk about the history too much, but in short, the city of Ephesians was very important.
hapo zamani, sababu ndipo mahali penye palikuwa msingi wa kiroho.
And there in the long days, and that's where there was a foundation of salvation.
Na katika mji huo ulikuwa mji wa shughuli nyingi.
And this city, it was a city of a lot of activity or business.
Kulikuwa Wayahudi,
There were Jews. There were Jews.
na Wayahudi walikuwa wanashikilia dini yao ya kusema sisi tuko watu special, sababu sisi tumechaguliwa na Mungu, tuko tofauti na wengine.
And the Jews, they were holding on to their religion. And they were saying that us, we are very special people. Because us were chosen by God. We are very different from others.
Mungu alitupa Torati, tunajua Sabato, kwa hiyo sisi tuko special.
And God gave us Torah. We know the Sabbath. For that reason, we are special.
Lakini pia ulikuwa mji wa Wayunani.
But also it was a city of Yunani.
Wayunani, Gentiles. Kwa hiyo Wayunani nao wanasema hawa Wayahudi hawa, sababu ya msimamo wao, wanatuona sisi tutatupwa motoni.
Gentiles, amen. And the Gentiles, they were also saying that these Jews, because of their standing, they see that us, that will be thrown into hell.
Kwa hiyo hatuna na nafasi katika familia au jamii ya Wayahudi.
So we don't have a place in their family or in the nation of Jews.
Pia katika mji wa Waefeso kulikuwa watu wa dini,
Also, in the city of Ephesians, there were religious people,
watu wenye kuabudu miungu, na hata kulikuwa hekalu inayojulikana hekalu ya Artemi.
people who were adoring idols. And also there was a temple called the Temple of Artemis.
Ule ni Mungu, na watu wengi walimwabudu.
And that was a god. And a lot of people worshipped him.
Kwa hiyo utakuta mji wa Efeso kulikuwa pia shughuli ya serikali.
And you'll see that in the city of Ephesians, there was also activity of the government.
Serikali ilikuwa na activities zake.
The government also had its activities.
Kwa hiyo utakuta wafanyakazi wanapokea mshahara wa serikali.
And you'll find that workers were also receiving salary from the government.
Kulikuwa pia mzunguko wa pesa, mzunguko wa pesa.
And there were also surrounding of money. And there were also activity of money.
Na ndipo wakati Mtume Paulo alipoanzisha kanisa hilo, alikuwa na ujumbe, na ule ujumbe akasema hivi, asema nyinyi mnaoabudu sanamu njoo,
And that's the time Apostle Paul, when he started that church, he had a message. And that message, and he said this. He said, you got who are adoring idols come.
nyinyi wa Yunani njoo, nyinyi Wayahudi njoo, nyinyi watu wa serikali njoo.
You Jews come. You Gentiles come. You people from the government come.
Kuna jambo yenye Mungu anataka kufanya hapa,
There's something God wants to do here.
na ile jambo Mungu anataka kuanzisha jamii mpya.
And that thing, God wants to start a new family.
Anataka kuanzisha jamii mpya,
God wants to start a new family, new community.
new community au new society, jamii mpya.
Amen. A new society.
Na sasa hii jamii, wakati anapoita watu wa ngazi tofauti, wanaoabudu sanamu, wasioabudu sanamu, wale wanajiona wako special kushinda wengine, lakini anawaita, anawaita, na wale wanaokuja, wanaojitokeza, na ndiyo anawaambia hivi, asema kuna mpango wa Mungu hapa, na ule mpango wenye Mungu anataka kuanzisha, asema ni uhusiano wetu sisi kwa sisi.
And that's this society, when he's calling people on different parts, those who are idoling idols or not, or they see they are more special than others, but he's calling them, and he's calling them. And those who are coming, they are coming up, approaching, and he told them this. He said there is a plan of God here. And that plan that God wants to start is the communion between us.
Na hapa hakuna aliye juu na aliye chini, sisi wote tuko sawasawa.
And here there's no on top or on the bottom. And all of us were equal.
Na hii jamii anayoanzisha ni jamii jipya, na hii jamii jipya ndiyo
And this society that is starting, it's a new community. And this new community is the one is being called.
inaitwa kanisa.
It's being called a church.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii jamii sisi wote tuko sawasawa, hakuna mkubwa wala mdogo.
This new community, all of us, we are equal. There's no older or younger.
Na kenye kinafanya sisi wote kuwa sawasawa ni sababu sisi tulikuwa wenye dhambi.
And what makes all of us to be equal, it's because us, we were sinners.
Nyinyi Wayahudi, japo munajua Torati,
You Jews, though you know Torah,
nyinyi Wayunani, japo hamjui Torati, nyinyi watu wa serikali, lakini sisi wote, sisi wote, sisi wote tumezaliwa uzao wa Adamu, wenye kuwa na dhambi.
you Gentiles, though you don't know Torah, you people from the government, but all of us, all of us, all of us, we've been born with the birth from Adam. That is from sin.
Lakini sasa kuna jambo inayofanyika.
But now, there's something is about to happen.
Ni Mungu mpango wake toka zamani na hadi leo alimtuma mwana wake Yesu Kristo kuja kutukomboa kutoka dhambi.
It's the plan of God. Since from the beginning until today, he sent his only son to come and save us from sin.
Na ndiyo sababu nawaambia, mkimwamini huyu Yesu Kristo mtakuwa mumekombolewa katika dhambi.
And that's the reason why I'm telling you, if you believe in this Jesus Christ, you'll be saved from sin.
Na sababu mumekombolewa, na sababu tumekombolewa, tunaingia katika familia, na ile familia inaitwa kanisa.
And because you're saved, and because we are saved, we go into a new family, and that family is called church.
Na ndiyo sababu maana ya kanisa inasema eklesia, asema njoni tukusanyike sisi wote, ukiwa na elimu au la, njoni sisi wote tunafanyika kitu kimoja, na ndiye mwili wa Yesu Kristo.
And that's a reason why the meaning of church, he says ecclesias, that come we all gather. Either you are intelligent or not, come all of us. We become one. And that's the body of Christ.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Mtume Paulo hatetei dini, hatetei chochote, lakini Anasema asema kuna wito, kuna wito na kitu kinachofanya tukusanyike, na ndiyo hiyo inayofanya inaitwa habari njema ya wewe kuitika katika wito.
Praise the Lord. For that reason, this Apostle Paul, he's not on behalf of anything, But he's saying that there's a calling. There is a calling. And what's making us gather, and that's what makes, that is called good news, that to answer in the calling, the good news.
Habari njema ni habari za Yesu Kristo.
The good news is the news of Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na ndiyo sababu sura ya kwanza hadi sura ya 3
And that's why the first verse, all the way to the third verse, it talks about
inaeleza vitu vitatu. Ya kwanza, ukishaokoka unapata nini?
three things. The first thing, when you are saved, what do you get?
Unapata utajiri.
You get riches.
Ukishapata utajiri unapata nini?
Once you get riches or wealth, what do you get?
Kuna kitu kenye unafaidika.
There's something that you benefit.
Kuna kitu kenye unafaidika, na kila kitu kinafanya ufaidike, na ndiyo kufanya maisha yako itakuwa na tofauti na maisha yako ya kale.
There's something that you benefit. And what makes it benefit? And it will make a difference from the old life that you had.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Una sura ya 4 hadi ya 6, hapo ndipo inaeleza matokeo ya wokovu ni nini.
And on the fourth chapter, all the way to 6, that's where it talks about the result of salvation is what? Once you are saved, once you are saved,
Ukishaokoka lazima mtumishi wako umheshimu,
that you have to honor your leader,
na mtumishi wako akuheshimu.
or your servant has to honor you.
Bibi aheshimu mume wake,
The wife has to honor the husband,
na pia bwana aheshimu mke wake.
and the husband has to honor the wife.
Watoto waheshimu wazazi.
The children have to honor their parents.
Na hata ukiwa president heshimu mtu.
Even when you're a president, you have to honor people.
Na ndiyo hii Mtume Paulo anaeleza hapa.
And that's where Apostle Paul is talking
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
about here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sasa Mkristo, na ndiyo Mtume Paulo anasema familia hii iko tofauti na familia zingine zote.
For that reason, Christian, and that's how Apostle Paul, he said this family, it's very different from other families.
Iko tofauti, ni familia ya uhusiano wa ndugu na ndugu.
It's very different. It's a family of relationship between brother and brother.
Na kenye kinafanya vile ni sababu tunaye Mwokozi moja, na jina lake ndiye Yesu Kristo.
And that what makes all this, it's because we have one Savior, and his name is Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7.
Ephesians 1:7.
Mstari wa 7 tusome.
Ephesians 1:7.
Waefeso sura ya kwanza na mstari wake wa 7 katika jina la Yesu.
Amen.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunayo ukombozi wetu, masamaha ya dhambi,
Tunayo ukombozi Amen. Endelea kidogo.
sawa sawa na wingi wa neema yake.
Sawa sawa na wingi wa neema yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile damu ya Yesu Kristo
That blood of Jesus Christ
inayokutakasa wewe na mimi, na ile damu ya Yesu Kristo inatakasa pia Myahudi.
that purifies you and I, and that blood of Jesus Christ, and it also purifies Jews.
Ile damu ya Yesu Kristo inatakasa kila yeyote anayekuwa na mwili.
That blood of Jesus Christ, it purifies everybody who has a body.
Kwa hiyo hakuna utofauti.
So there's no difference.
Ukiwa unaabudu sanamu, ikiwa Myahudi, ikiwa Myunani, sisi wote tuko chini ya hukumu ya dhambi.
Either you worship idols or Jews or Gentiles, all of us, we are all under the judgment of sin.
Lakini kinachotufanya sisi kuwa huru ni ile damu ya Yesu Kristo inayonifanya
But what makes us to be free is the blood of Jesus Christ that it makes me, that makes me to enter into a new family.
mimi kuingia katika familia mpya. Bwana asifiwe sana. Na hii familia mpya ndiyo inayoitwa kanisa.
Praise the Lord. And this new family, and that is called church.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa shida ni hii yenye changamoto.
Now, the problem is this. The problem, challenges.
Changamoto ndiyo hii sasa.
The challenges. This is the challenges.
Asema sisi wote tumeitwa, tumeitikia wito,
It says that all of us, we have been called, and we have heard, we have answered the call.
lakini sasa udini utatokaje?
But now, How will religious come out of us?
Ulimwengu utatokaje?
How will the worldly thing come out of us?
Ile hali ya kunyanyasa wengine itatokaje?
The behavior of minimizing people, how is it going to come out?
Na ndiyo challenge
That's the challenge
yenye Mtume Paulo alikuwa nayo, na ndiyo anaeleza sasa, anaeleza katika kitabu cha Waefeso, asema kuna njia moja ya wewe kutoka katika challenge hiyo, ni wewe ukishaokoka au nikishaokoka.
that Apostle Paul had. And now he's talking about. And now he's talking about it in Ephesians. There's this one path that will help you to come out of that challenge. When you are saved or when I'm saved,
Kuna kitu kenye Mungu anatia mbele yetu.
there is something that God put before us.
Kuna kitu kenye Mungu ametupa, na kile kitu na ndio kinafanya maisha yako na maisha yangu ipate kubadilika.
There's something that God has given us. And that thing that makes your life and my life to change.
Kwa hiyo sasa kenye kitafanya hiyo itoke,
For that reason, what will make those things come out?
udini utoke, ukabila utoke, ulimwengu utoke.
So religious thing can come out. Tribalism can come out. The worldly thing should come out.
Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza
Ephesians 4:1.
tusome.
If you can read for us.
Waefeso 4 na mstari wake wa kwanza unasema, kwa hiyo nawasihi,
Kwa hiyo maana yake nini?
For that I beg you.
Mkiingereza inasemaje mama?
Mine is different. For therefore.
Therefore. Kwa hiyo
For therefore,
kwa hiyo nawasihi
nawasihi
I beg you.
mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenenda kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa,
Tumeitwa, tumeitwa na tuliitika wito.
We've been called. We've been called. And we answered the call.
Mstari wa pili,
And verse 2.
kwa unyenyekevu wote na upole,
kwa unyenyekevu wote na upole,
With all the humbleness and quietness,
kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo,
kwa uvumilivu, mkichukuliana katika nini?
in love.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mstari wa 3,
na kujitahidi
na kufanya nini? Kujitahidi.
kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Utaendelea kusoma.
We'll continue reading.
Kwa hiyo mimi na wewe ukishamjua Yesu Kristo,
So for you and I, when we know Jesus Christ, it's like
kwa hiyo ni kama vile jana nilikuwa, tafadhali sauti inakuwa kana nisumbua masikio kidogo. Jana ilikuwa, juzi ilikuwa Friday, na ndio cheke yangu ilikiki.
yesterday, it was Friday, and that's where I got my check. Amen.
Nilipata pesa mama.
Ngapi, Papa?
Sasa ngapi eh?
Yes.
Nitakwambia baadaye.
Amen.
Nitakutext. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Mama Joseph, ile check inaingiaje?
How will this check get in?
Kwa nini napata ile check?
Why did I receive that check? Because I worked.
Nilienda kukazi?
Because I went to work.
Nilipewa bure.
Did I get it for free?
Nilienda kukazi, eh?
I went to work and I stood up.
Nilisimama. Hata Saturday boss wangu alinipigia.
Even Saturday, my boss called me.
Asema usisahau uko na kazi unaanza na 4:30.
He said, don't forget that you know that you have a job 4 in the morning, 4:30.
Nikasema iko Saturday siku ya maombi.
It's Saturday, it's prayer days.
Asema unakumbuka kila mwaka unafanyaka vile mara moja.
You know every year, you do that once a year.
Jambo nataka nikwambie, pesa ziliingia sababu nilisimama kazini.
What I want to tell you, the money entered because I stood at work.
Miguu iliwaka moto.
My legs were on fire.
Nilikuwa nasimama masaa 10.
And I stood for 10 hours.
Na wakati sheke iliingia, kitu ya kwanza nilifanya nini?
And when the check got in, the first thing, what did I do?
Nilicheka. Bwana asifiwe sana.
I smiled. I laughed.
Nilicheka.
I was happy.
Gisi ya kugawa baadaye.
How I'll share it later.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ukishaokoka unaingia mu system ingine.
For that reason, when you're saved, you enter in a different system.
Na ile system ni ya unyenyekevu na upole katika upendo.
And that system, that is a humbleness and patience, and in love.
Kwa hiyo Pasifika akinikosea, najua ya kwanza nimeokoka na system niko nayo, napaswa kuwa katika upole na napaswa kuwa katika upendo.
So when Pacific makes mistakes to me, first thing I know, I'm saved. And the system that I have, that I have to be in humbleness, And I have to be in love.
Na nikiwa katika ile system, baba hapa akinikosea, nitasema hajui maisha ninayoishi.
And when I'm in that system, when this father makes mistakes to me, and I'll say that he doesn't know the life that I'm living.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu
Amen, amen.
And that's a reason why salvation is free.
wokovu ni bure, lakini kuishi katika wokovu ni gharama, ni
But to live into salvation, it's a cost.
Amen.
gharama.
You pay for it.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hiyo sababu ya wokovu, na ndiyo sababu mtu akinisumbua naona ni upuuzi tu, sababu maisha yangu haiko vile nilivyo kama jana, bali nakuwa mtu mpya.
Because of salvation, and that's a reason why when somebody bothers me, I'll say this is just nothing. Because my life is not the same as I used to be yesterday, but I'm a new person.
Naishi katika maisha ya upole, ya unyenyekevu.
I live in the life of quiet, of humbleness.
Sio kusema niko mdhaifu, no.
It's not that I'm weak, no.
Ni sababu ya Yesu Kristo, ni sababu ya Yesu aliyeniita.
It's because of Jesus Christ. It's because of Jesus Christ that who called me.
Na aliniita wapi?
And where did he call me?
Kutoka ulimwenguni, kutoka katika dini, kutoka katika kuabudu sanamu.
To come out of the world, to come out of the religious, to come out of worshiping idols.
Sasa ile akili ya kutoka katika dini, ya kutoka ulimwenguni, ndiyo akaunti yangu inajaa upole, inajaa upole, inajaa unyenyekevu.
And now that thought of coming out of religious, come out of the worldly thing, that is my account. That it's full of calmness. It's full of humbleness.
Kwa hiyo kashi sheke nitasaini, nitakupa upendo.
So the check that I'm going to sign, I'll give you love.
Bwana asifiwe sana. Na ule upendo ni sababu ya Yesu,
Amen.
And that love is because of Jesus.
sio sababu tumezaliwa.
It's not because we are born, no.
Hapana, ni sababu ya Yesu Kristo.
It's because of Jesus.
Na ndiyo sababu Mkristo, Mtume Paulo anasema familia hii mpya, familia hii mpya, oh, tujitahidi kuchunga umoja,
And that's a reason why Christian, Apostle Paul says that this is a new family. This is a new family. That we should keep the unity.
ya kuona ndugu yako iko na thamani,
To see that your brother is very important.
ya kuona mke wako iko na thamani, ya kuona mtoto iko na thamani.
To see that your wife is very important. To see your child is very important.
Bwana asifiwe sana. Na
Praise the Lord.
Amen.
ndiyo sababu Mkristo, kenye kinanifanya akili za ulimwengu zitoke.
And that's a reason why Christian, what makes my worldly thought come out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo ukimjua Kristo, system inageuka.
So when you know Christ, system changes.
Sitaeleza habari za dini,
I'm not going to talk about religious things.
sitaeleza habari za ulimwengu,
I'm not going to talk about worldly things.
sitaeleza habari jinsi nilivyokuwa.
I'm not going to talk about how I used to live.
Mimi naingia katika familia mpya, na ndiyo inaitwa Kristo.
But I've entered into a new family. And that's why it's called Christ.
Amen.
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 Na sababu Kristo amebadilisha maisha yangu,
And because Christ has transformed my life,
na ndiyo hivi nilivyo leo.
and that's how I am today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Tusome mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 4.
4 and 4.
Mstari wa 4 unasema, mwili moja
Mwili moja
One body,
na roho moja,
na roho moja.
one spirit.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Mungu hana upendeleo.
Jesus is not biased.
Upole tunapewa sisi wote.
The love,
Upole, meekness.
meekness, humbleness is being given.
Oh, humble. Yes. Sisi wote tumepewa.
We are all being given humbleness.
Kwa hiyo Kristo hakupendelea umoja.
For that reason, Christ, he doesn't only like one person.
Asema sababu wewe uko tajiri, wewe utapata fungo tofauti ya unyenyekevu.
Because you are rich, you will get a different baggage of humbleness.
No, sisi wote tuko standard moja,
No. All of us, we are on the same standard.
tuko standard moja.
We are all on the same level.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu Mkristo,
Amen, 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 amen.
And that's why Christian Apostle Paul, from chapter 4 all the way to 6, he talks about
Mtume Paulo kuanza sura ya 4 hadi ya 6 anaeleza kenye kitafanya wewe uishi maisha tofauti ya wale wenye kuwa ulimwenguni.
that will make you to live a life, a different life from people who are in the world.
Na maisha kuwa tofauti ni hapa chini, ni hapa chini.
And the life to be different is here on earth.
Na ndiyo sababu Rahabu alivyopokea wapelelezi alisema, tumesikia habari za Mungu wenu, tumesikia habari za Mungu wenu.
Is here on earth. And that's why when Rahab received the spies, and she said that we heard about your God. We heard about your God.
Alikuwa anaambia wanani? Wapelelezi, ndio vile.
She was talking to the spies, amen.
Kwa hiyo aliona Mungu kupitia wapelelezi.
So she saw God through the spies.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ulimwengu
Amen.
For that reason, the world, you have to know
ujue ya kuwa tumesikia habari za Come to Jesus Ministries.
that they have to know that they heard about the story of Jesus Christ.
Tunasikia jinsi Mungu wenu anavyofanya miujiza pale.
We have seen how your God is doing miracles there.
Na ndiyo sababu na sisi tumesikia.
That's the reason why. And also we heard, what kind of message do you have?
Muna ujumbe gani? Oh, tutasomaje maisha yenu iko tofauti?
How are we going to read your life is very different.
Tunaishi maisha ya upendo na pia tunajitahidi kuwa pamoja.
We live in the life of love. And we are trying to be unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Usiruhusu, usiruhusu shetani kukupandikiza mbegu, mbegu ya ulimwengu, mbegu ya kidini, sababu shetani ameishaingiza sisteme yake kanisani.
Do not allow, do not allow Satan to put a seed, the seed of the world, the seed of the religious, because Satan, he has put his system into the church.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Amen.
Nani mwenye kuwa na simu hapa inafanya kazi?
Who has a phone that works down here?
Simu yako inafanya kazi mama?
Your phone works?
Papa Modeste na Mama Divine, Mugugo Beelzebul maana yake nini?
Papa Modeste and Mama Divine.
Tunaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen. If you can Google what Beelzebul means.
Si mnajua Beelzebul eh?
Do you know Beelzebul?
Mugugo tu, baadaye utatusomea.
Just Google that word and then read later.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wito wetu kwenye tumetoka, hatutaleta hii system hapa tena.
So our calling, where we came from, we're not going to bring that system here.
No, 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 no.
No.
Maisha yetu inakuwa tofauti na kule kwenye tumetoka.
Our life becomes different from where we came from.
Kwa hiyo hatutasikiliza tena habari za ulimwengu, bali tunayo habari, na hiyo habari inaitwa habari njema, na hizo habari njema ni habari za Yesu Kristo.
Now we're not going to hear anymore the things of the world, but we have the news, and that news is called the good news. And that good news is the news of Jesus Christ.
Haleluya! Na ndiye anayegeuza maisha yetu.
And that's the one who changes our life.
Sio wokovu tu asema nimeokoka, na akili pia.
It's not only that I'm being saved, but also your mind.
Bwana asifiwe.
Amen.
Beelzebule ni nini?
Still looking.
Hamujapata?
Amen.
Hakuna mwingine amepata?
Did somebody else find?
Unacheka. Beelzebule ni nini baba?
Alikuwa ni Mungu wa Philistine.
Hapana.
Philistine God.
Beelzebul ule mwenye eko katika tuseme mapepo, shetani, Beelzebul. Si mnajua Beelzebul? Hamujapata. Okay. Utafute.
If you can find the meaning of Beelzebul, what does it mean?
Hakuna mwingine amepata.
Amen.
Nasema tena ni shetani mwenye nguvu.
Beelzebul maana yake,
The meaning of Beelzebul,
Beelzebul maana yake ni kitu kenye kinasukuma nzi. Haisemi nzi.
it attracts. Is that attract?
Inasema nini? Kwa hiyo unaogopa, kuna wasiwasi. Niko na point pale.
Inasema kama ni Mungu wa inzi.
Waizi, Bwana asifiwe sana.
It's a god of flies.
Kwa hiyo Beelzebul yeye ana kundi ya inzi,
Beelzebul, it's a gathering of flies.
na ile inzi ana release, anasukuma kwa watu.
And then he released flies. He throws to people.
Sasa inzi iko natafuta sehemu ya kudema.
And now flies. Now the fly is looking where to descend or to leave.
Itadema wapi?
Where does he go? On the things.
Penye kuwa mzoga wenye kunuka, si ndio vile?
It goes on bad things, rotten things.
Pale penye kuwa nyama yenye kuoza, si ndio vile?
Amen.
Ye anaacha inzi.
He throws flies.
Sasa inzi ziko naenda, na sio moja, ni kundi, ni jeshi.
And now the flies is not one. It's a group. It's an army.
Sasa inapofika, ikiwa inakuta kuna harufu,
And when he goes there, when he goes, he smells a bad thing.
wanadema pale.
He stands there.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord
Amen.
Bwana atuhurumie sana.
forgive us.
Amen, amen.
Bwana atuhurumie.
Amen, amen.
Maana ya inzi, maana yake inatafuta fasi yenye kunuka
The meaning of fly, it's a meaning, it's looking for somewhere it smells bad.
na inaachwa na shetani.
And it's sent by Satan.
Kwa hiyo inzi ikikuta we Mkristo unanuka, watadema na utakosa amani.
For that reason, Satan, if he finds a Christian who smells, they will descend there. And you will not be at peace.
Na ndiyo sababu hapa Marekani hamubionake tena.
And that's a reason why here in America, you don't see it a lot.
Wakati tulikuwa kwetu Afrika, unakuta uko nafanya fanya masikio hivi, unafukuzana na inzi, si ndio vile?
In Africa, you will see that you are just waving your hand. You are throwing your hands with flies.
Vidonda vinakushika hivi, Unakosa amani.
The flies will touch your ears. You are not at peace.
Kwa hiyo sasa, kwa lugha nyingine, usipotoa mawazo ya ulimwengu, usipoachana na mawazo ya dini, Beelzebul atakuwa anatawala akili zako
For that reason, in another language, if you don't take out the worldly thought, if you don't take out the worldly thought, Beelzebub will overtake your life.
na hizo habari.
And that news,
Na ndiyo sababu Mfalme Daudi anasema katika Zaburi ya 23, asema Bwana amenipaka mafuta.
and that's how King David said in Psalms that God has anointed me.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama uko mfuga kondoo au mifugo,
So if you have livestock, the first thing that you wake up in the morning,
kitu ya kwanza unaamuka asubuhi, unakamata kichwa cha kondoo, unapaka mafuta, unapaka mafuta, sababu inzi itakapokuja kuliko ingie ndani ianze kukusumbua, inakutana na mafuta.
that you take the head of the sheep, you anoint it or you cover it with oil, you anoint it. Because when the flies comes in, instead of it going out for it to bother you, it touches the oil.
Bwana asifiwe sana. Na
Amen.
Amen.
ikikuta mafuta, mafuta inarejete ile inzi, mafuta inarejete.
And when it touches the oil, the oil would make the fly go away.
Maana yake mawazo ya shetani haitakuingia.
It means the thought. The thought of the world will not enter you.
Ndio sababu Mfalme Daudi anasema, asema Bwana amenipaka mafuta, Bwana amenipaka mafuta.
And that's how David said that God has anointed me. That God has
Amen.
Maana yake maisha yangu ninayoishi ni sababu Kristo yuko ndani yangu, na
anointed me. The meaning is the life that I'm living, it's because Christ is
Amen.
neno la Mungu, Roho wa Mungu anauisha, anafanya neno la Mungu kuwa hai.
inside of me. And the word of God, that the Spirit of God, that the Spirit of God takes the word to be alive.
Wakati Beelzebul anaacha inzi na anakuta mimi napakwa mafuta, oh, unakuta inzi inakuja ina bounce inaenda, haina
When the Beelzebub releases flies and it finds that I'm anointed, you find the fly comes in, bounce,
Amen.
nafasi.
and it leaves.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wende ujifunze Papa Modeste.
Go and learn, Papa Modeste.
Na ndiyo sababu inzi ziko na rukaruka.
And that's a reason why the flies are going around.
Na kama wewe umeitika wito wa Mungu, umetoka kwenye dini, dini hautaileta kanisani.
And if you have heard the calling of God, you'll come out from religious. Religious, you're not going to bring a church.
Ulikuwa ulimwenguni mwenye dhambi, umeoshwa kwa damu ya mwana kondoo, hautaleta tena dhambi kanisani, bali utafanya nini?
You were in the world of sin, and you've been washed by the blood of Jesus. You're not going to bring sin in church. But what are you going to do?
Mimi kwa akaunti yangu kuna uvumilivu, kuna upendo.
That in my account, there is humbleness, there is love.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Ikiwa kwa uhakika unajua na mimi najua maisha yangu imebadilishwa.
If truly, if you know and I know that my life has been changed,
Waefeso sura ya 6 na mstari wa 4.
Ephesians 6:4, if you can read.
Tusome. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio papa, unisikilize vizuri na mama.
And now listen to me really well.
Amen. Amen.
Amen.
Umebarikiwa sana.
Amen.
Papa hapa koti haziachake tena sababu yako. Kila siku ni koti. Tuomonake Papa Modesta hapa Jumapili. Ni koti, sio sababu tu kuja kanisani, pia ana mzigo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hivi mtoto amezaliwa sijui. Tusomee 6.
Waefeso 6 na mstari wake wa 4 unasema,
6:4.
Ndiyo.
Amen.
nanyi akina baba
Nanyi akina baba
And our fathers,
msiwachokoze watoto wenu,
msiwachokoze.
do not provoke your children.
bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ujiulize, kwa nini Mtume Paulo anasema wa baba,
For that reason, ask yourself, why does Apostle Paul say fathers?
hasemi wa mama?
He doesn't say mothers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sababu mojawapo yenye Mungu alipatia taifa wana wa Israeli nchi ya Kanani
Because one of the things that God has given the children of Israel, of this nation of Canaan, it was
ilikuwa Wakanani, Waamoni, makabila ingine yote, ilikuwa inatoa sadaka watoto wachanga kama hawa, kuwakamata, kuwatoa sadaka, na mara watoto wanaunguzwa, watoto wanaunguzwa.
that all other tribes in Canaan who were there, they were giving offering. They were giving offering of children. And they were giving them as offering. And other time they'll burn the babies. They will burn the babies.
Mwenye alikuwa na mamlaka ya kufanya hayo alikuwa baba.
And the one who had the responsibility to do that was the father.
Alikuwa nani?
It was a father.
Baba. Na ndio alikuwa na mamlaka.
And that's the one who had authority.
Na sababu ya hiyo,
And because of that,
tuangalie kwanza maandiko kidogo.
let's look at the scriptures.
Tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
If we can read in the book of Deuteronomy.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 31. Mwingine Kumbukumbu la Torati 18:12.
Mwingine Zaburi 106 37 hadi 38.
So we're going to read Deuteronomy 12:31, and then if somebody else can read Deuteronomy 18:12, and another one if you can read Psalms 106, 37 to 38.
Tusome yote pamoja.
If you can read for us. I want
Kumbukumbu la Torati.
Usimtende kama haya Bwana Mungu wako, kwani kila yaliyo machukizo kwa Bwana ayachukiayo yeye wameifanyia miungu yao.
Musa nabii tusome ingine 18 mstari wa 30 na 18.
18:12.
18 12, tusome kwa haraka.
Alo, alo.
18 12, soma baba.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 18 na 12. Maandiko yanasema, mtu yeyote afanyaye mambo haya ni chukizo kwa Bwana.
Ni chukizo kwa Bwana.
Tena ni kwa sababu ya matendo haya ya kuchukiza wayafanyayo, ndiyo maana Bwana Mungu wenu atayafukuza mataifa hayo mbele yenu. Amen.
Mbele yenu. Zaburi 106 37.
And Psalms 106, Proverbs.
Tusome. Tusome tu. Zaburi 106.
6.
Sikusikii mama.
Na mstari wa ngapi?
37 hadi 38.
38 inasema, naam, waliotoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani,
Wakamwanga damu. Kwa hiyo haya yote maandiko.
Damu ya wana wao na binti zao.
Asante mama. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema ya kuwa, asema nyinyi watoto wa Israeli, mtakapofika katika nchi ya ahadi, msisubutu kutoa watoto wenu kuwa dhabihu, kuwa sadaka.
The book of Deuteronomy, it says this, that you children of Israel, when you go to the promised land, do not to take your children as an offering, as a sacrifice.
Na pia Zaburi inasema, asema nchi yote inajaa damu, inajaa damu, ni chukizo mbele za Bwana.
And also Psalms, it says that the whole nation that is full of blood is full of blood, and it's bad before the Lord.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Na hiyo ilikuwa onyo kali kwa wana wa Israeli.
And that it was a very big warning to the children of Israel.
Na ndiyo sababu Mkristo, baba alikuwa na mamlaka.
And that's a reason why Christian, a father, he had authority.
Kwa lugha nyingine, alitumia vibaya mamlaka yake.
In another language, they used badly their authority.
Sasa Mtume Paulo akisema nyinyi wa baba, alitaka kusema, asema pia katika familia kuna kichwa, na sababu ya hiyo kichwa ndiyo sababu nasema nyinyi wa baba, wakina mama wanajificha kupitia wa baba.
Now, Apostle Paul, he said, you fathers, what he wanted to mean, he said that in the family, there is a head. And the reason of that head, and that's why I'm saying you fathers, the mothers are hiding behind the fathers.
Sio kusema wamama wameondolewa, no.
It doesn't mean that we are taking away the mothers, no.
Ya pili, hata ukisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari wa 28,
The second thing, and if you read also in John 14:28, and also Jesus said
hata Yesu alisema, asema baba ni mkuu kuliko mimi.
that Father is bigger than I am.
Maana yake kuna kuwa utofauti.
There's a difference.
Wewe mwenye kuwa miaka 20 na mimi nakuwa miaka 60, tuko tofauti.
That I'm 60 or you are 20, we are different.
Na ndiyo hii Mtume Paulo anamaanisha hapa, baba.
And that's what Apostle Paul meant, Father.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna pia majukumu.
Amen, amen.
There's also responsibility.
Lakini sasa anasema msiwachokoze.
But now, and he said, do not provoke. Do not provoke.
Msiwachokoze. Wazazi tutachokozaje watoto?
How can parents provoke children?
Ya kwanza, tukionyesha upendeleo mfamilia, Unapendelea huyu mtoto kuliko huyu mtoto.
The first thing, when you show bias In the family. You love this child more than this child.
Kuna makabila ingine watoto wa kiume ndio wanahesabiwa, watoto wa kike hawahesabiwi sababu za kifamilia.
There's tribes like that. That male children are counted, female children are not counted. Because of a reason of a nation, of tribe.
Lakini Biblia inasema musichokoze watoto.
But the Bible says, do not provoke children. Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 25 na mstari wa 28, maandiko inasema, asema Isaka alimpenda Esau na Rebeka alimpenda nani?
And if you read in the book, Genesis, the Bible says 25.
Yakobo.
Amen.
Kuko kujitahidi umoja pale?
Amen.
Hapana, eh?
Amen.
Kwa hiyo ukiona Rebeka akisonga ugali,
If you see Rebecca's cooking fufu,
anafunga anamtilia Yakobo.
and you put for Jacob, and Esau, when he comes, that he will only eat bad, bad food.
Esau akija yeye atakula mitewe kule, lakini hapa Yakobo anatiliwa ugali.
But here, but Jacob, they are putting them food for him.
Esau haoni, anaona,
Esau was looking, yes.
anaona.
He could see that.
Na ndiyo sababu Biblia inasema ukisoma kitabu cha Mwanzo, asema hata asema wakati Isaka
And that's a reason why the Bible says in the book of Genesis, when Isaac,
anamwambia mwanawe Esau, asema kanitafutie mawindo ninywe supu nipate kukubariki.
when he called his son Esau, he said, go and hunt for me an animal so I can eat the soup and bless you.
Rebeka alisikia, akafanya njama zile baraka zende kwa nani?
Rebecca heard it,
Kwa Yakobo.
and she planned that the blessing could go to Jacob.
Ukisoma pale, Esau alisema, asema Yakobo namchukia na mimi nitamuua.
When you go read there, Esau said, he said, Jacob, I hate him, and I will kill him.
Uko na familia pale, uko na familia, tunawasha moto sisi wenyewe.
Do you have a family there? Do you have a family there? Ourselves were putting fire.
Inasema usimchokoze mtoto.
He said, do not provoke a child.
Hapa tutabariki mtoto.
Here we're going to bless the child.
Mtoto hapa atakuwa anafafa miguu hivi tu, lakini wenye tuko napatia message ni baba na mama.
Here the child will be moving.
Bwana asifiwe sana.
But the ones we are giving message is the parents.
Na wewe uliye hapa, tuache upendeleo, tuache upendeleo.
And also you are here. Stop bias. Stop doing bias.
Nishasikia baba mmoja ananiambia, asema naomba Mungu anipe mtoto, watoto wa kiume, wa kike wako very expensive.
I've heard a father say, and I heard a father say that one male children because female children are expensive.
Kwenda kufanya kiwanda yako, sababu hauna uamuzi, ni Mungu anayetoa.
Go and do overtime. Because you don't have a decision.
Bwana asifiwe sana.
It's only God who gives.
Amen.
Sisi tunapokea.
Amen. As we only receive it.
Kwa hiyo usichokoze mtoto,
Amen.
So for that, do not provoke a child.
usichokoze mtoto.
Do not provoke a child.
Wewe baba uliye hapa, kuna njia ingine ya kuchokoza mtoto.
You a father who's here. There's another way of provoking a child.
Utakuwa naambia mtoto, kwa nini usikuwe kama yule?
You tell a child, why you cannot be like that child?
Kwa nini usikuwe kama yule?
Why you cannot be like that child?
Kwa nini usikuwe kama yule?
Why you're not like that one?
Sasa wewe ndio ulimuumba,
Are you the one who created a child?
wewe ndio ulimuumba.
Are you the one who created him?
Mungu ametuumba tofauti.
God has created different.
Mimi hivi ndio nilivyo.
This is the way God created me.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, usichokoze mtoto.
For that reason, Christian, do not provoke a child.
Mtume Paulo anasema kuna njia ingine ya kuchokoza mtoto.
Apostle Paul said, there is another way of provoking a child.
Kuna fimbo kila siku, mtoto fimbo kila siku.
You are beating them every single day.
No, Biblia inasema usimnyime mtoto fimbo,
The Bible says, do not stop disciplining the child, but also use your brain.
lakini pia tumia brain, sababu fimbo fimbo, mtoto siku moja atakunyang'anya ile fimbo na kukurudishia.
Because beating them every time, one day, child, it will take that and return it to you.
Kwa hiyo umlee mtoto.
So raise a child.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo sehemu ya pili inasema tumlee mtoto, kulea mtoto.
And another second part, he said, let's raise a child. Let's raise a child.
Baba inasemaje?
And also it says what?
Inasema kwa nini? Kwa adabu na nini?
He said, in discipline and instructing of God.
Kwa adabu na nini? Na maono ya nani?
The instruction of God.
Tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Tusome 6:4.
Deuteronomy 6:4.
Tusome. Tuko sawa. Bwana asifiwe sana.
We're good. Amen.
Leo ni siku special.
It's a special day.
6 na mstari wa 4 nasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikia we Israeli.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote Na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako.
Yatakuwa katika moyo wako. Mstari wa 7.
Nawe usiwafundishe watoto wako kwa bidii.
Haisemi uwafundishe.
Oh, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Mwafundishe watoto kwa nini?
Kwa bidii.
Teach your children
Kwa bidii, eh?
Ndio.
Trying.
Inasema na makuki na madonut.
Hapana.
Hapana, eh?
Amen. Not with donuts and cookies. Amen.
Unajua kuna wakati moja
You know, there's sometimes,
unajua nchi hii
you know, this nation,
tunaenda kama kazini, unaacha watoto nyumbani, unawajazia makuki, unawajazia mapiza, sijui
we go to work, you leave the children at home, you give them cookies, you give them everything, noodles, TV, phones, iPad.
simu, TV, Unaporudi
And when you come back, Yes, sir.
na ma iPad ndio. Unaporudi mtoto hana hamu na wewe,
And when you come back, the child doesn't need you.
maana yake hana hamu.
They don't feel you, need you anymore.
Lakini kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema, asema nyinyi, neno la Mungu likae ndani yenu, muwafundishe watoto kwa bidii.
But the book of Deuteronomy, it says this. It says, you, let your word, the word of God be in your heart. And teach your children delightly.
Biblia inasema, Kumadirisha mwandike neno la Mungu,
The Bible says this. He said, on your windows, put the word of God.
kumaplete za kulia mwandike neno la Mungu.
On your plate, write the word of God.
Inasema kwa bidii.
He said, delightly.
Biblia inasema, asema niligoogle ile neno kwa bidii.
The Bible says,
Niligoogle ile neno kwa bidii.
I Googled the word.
Maana yake wana wa Israeli walikuwa wanafungwa mkaba hivi,
It means the children of Israel. He said they'll put a scarf around their hand and then they write onto it.
na hapa panaandikwa pende Mungu wako.
He said, love your God.
Kwa hiyo mtoto akiwa na neno la Mungu, akienda shuleni anajua nina Mungu, akirudi najua nina Mungu, maisha yangu najua nina Mungu.
For that reason, a child, when the child is filled with the word of God, when they go to school, they know they have God. And when they go, I'm with God. My life, I have God.
Na wewe baba na mama munakazia lile neno kwa bidii,
And you, father and mother, that you say the word of God.
hapana kutoka kazini na ujitupe kitandani. No, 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 no.
Do not come from work and throw yourself in the bed.
Kwanza ita watoto uwasomee, asema tumeambiwa hapa neno la Mungu.
Call your children. Read the word of God. We've been told this. The word of God.
Kuna siku moja
There's one day
tulikuwa na ibada ya familia nyumbani,
we had a family service.
watoto nawaambia we omba.
And I told a child, you pray.
Mtoto mmoja akasimama asema, Mungu bariki baba, anaenda kazini kututafutia pesa, ndio sababu tunakula, ndio sababu hivi, ndio ile inatoka wapi?
And one child stood and prayed. He said, God, bless my dad. They are going to work and to find for us money. And that's why we eat. And that's why it's this.
Kwa bidii.
Wait, that is coming from weights because you
Bwana asifiwe sana.
Amen.
teach them delightly.
Kwa bidii anapoingia munyumba anaona Mungu ananipenda.
When they go in the house, they say, God loves me.
Anapotoka Mungu ananipenda.
When they come out,
Anaenda shuleni eko na ile stripe inasema Mungu ananipenda.
they go at school, they have the same message.
Na ile neno haitatoka kinywani mwake.
And that word will not
Bwana
Amen.
come out of their mouth.
asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mkristo,
For that reason, Christian,
sehemu ya pili itaenda siku ingine.
another topic will go next time.
Sisi wote ni wazazi.
All of us, we are parents.
Usitoe sababu.
We shouldn't give offering.
Usitoe sababu hata siku moja.
Oh, do not give any other reason.
Fanya kazi yako kama Mkristo.
Do your work as a Christian.
Na ndiyo sababu Mtume Paulo anasema, asema msingi wa hii yote ni sababu wewe na mimi tumeokoka.
And that's the reason why Apostle Paul said, he said the foundation of all this, it's because you and I we've been saved.
Bwana asifiwe sana. Na ndiyo sababu nalea mtoto kwa
Amen.
And that's why I'm holding a child by love.
upendo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hiyo Pasifiki na Achi,
For that reason, Pacific and Archie,
Mungu awasaidie.
may the Lord help you to raise a child with delighted.
Mulee mtoto kwa bidii, usitoe sababu.
Do not give any reasons.
Asema nilikuwa na kazi muda mrefu. No, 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 no.
He said, no, I was working for a long time. No.
Kimbia chumbani, angalia mtoto, omba, omba, sababu kitu kitakachobadilisha maisha ya mtoto
Go in a room. Take your child. Pray. Pray. Because what will change the life of a child They are looking at you.
Wanakuangalia wewe. Na wataangalia wewe nini?
And what will they look at you?
Wataangalia wokovu.
He said they will see salvation.
Vile unavyoishi na ndio inavyo impact mtoto.
The way you live, that's how you impact your child.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Karibuni hapa mbele.
If you can stand up in front, we're going to pray.
Tuombe Mungu. Tuombe Mungu.
We're going to pray to bless the child.
Tubariki mtoto. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kesho utakuwa na mwingine upande ingine. Bwana asifiwe.
Next time you'll be another one.
Amen, amen.
Amen.
Mnapendeza leo kweli.
You look good. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunaenda kuomba mtoto.
We're going to pray for the child.
Biblia inasema hivi.
The Bible says, it says Simeon, when you hold on to the child, and he says this,
Asema Simeoni alipokamata mtoto, oh, akasema hivi, na priere yake ndio ilikuwa revelation.
and his prayer was a revelation.
Asema mtoto huyu, asema nimeona wokovu.
He said, this child, I've seen salvation.
Bwana asifiwe sana.
Praise the
Kwa hiyo
Amen.
Lord.
tunapobariki mtoto, tunatangaza maisha yake ya kesho.
So when we bless a child, we are proclaiming the life of tomorrow.
Niangalie tafadhali, sio wakati wa kuongea kanisani wala kucheka.
It's not a time to laugh.
Tunatangaza maisha yake ya kesho.
We are proclaiming his life of next, of tomorrow.
Maisha ya kesho ni ya nini? Asema Yesu ndiye Mwokozi.
The life of tomorrow is that Jesus,
Lakini Simeoni alikuwa anashika bebe na akasema nimeona wokovu, niruhusu nife sasa.
and when Simeon was holding on the child, and he said, I've seen salvation. Allow me to die.
Bwana asifiwe sana.
Amen,
Kwa
Praise the Lord.
amen.
hiyo wakati alipomwona Yesu, Yesu alikuwa bado hajakufa msalabani, lakini yeye anasema nife.
For that reason, when he saw Jesus, Jesus did not die yet on the cross.
Maana yake hiki kenye nimeona tayari nitapata uzima wa milele.
But he said, let me die. He said, what I've seen, he said, I'll have eternal life.
Ndivyo muujiza wa Mungu.
And that's a miracle of Jesus.
Mkristo unapoona mtoto, angalia tala yenye Mungu ametia ndani yake na uweze kutabiri kwa ajili ya maisha yake ya kesho.
The way you see a child, they are crying and the gift they have inside, and now you proclaim it for tomorrow.
Ni wajibu wako wewe mzazi na mimi.
It's your responsibility for you and I.
Hapana kuanza kunimize mtoto. No, no.
Do not start minimizing a child.
Kuna wengine wakiona mtoto toka pale uende kule. Hapana.
And now they're chasing the child, really angry.
Muite mtoto pole pole.
He said, talk to your child calmly.
Muite hata baba hata mama.
Even a father or a mother.
Muite mwanangu.
My child.
Asema njoo nikwambie, umheshimu.
He said, honor.
Ukimwambia vile siku moja atakukimbia.
And if you say that, the child will run away from you.
Bwana asifiwe sana. Na ndiyo sababu Yesu alisema leteni watoto waje kwangu, na ufalme wa mbinguni ni kama hawa.
And that's why Jesus said, bring all the children to me, and the kingdom of God is like them.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo Yesu anasema na mimi nilikuwa mtoto.
Praise the Lord. And he said, I was also a child.
Na mimi nilikuwa mtoto.
And I was also a child.
Na kenye kilifanya nikuwe nimpendeze mwanadamu na Mungu ni sababu Roho wa Bwana amenipaka mafuta.
And what made me to please men and God, and because of the Holy Spirit that has anointed me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Pasifiki na Achi,
For that reason, Pacific and Archie,
muna mtoto.
you have a child.
Je, mtamlea mtoto kufatana na neno la Mungu?
Are you going to raise a child according to the will of God?
Wapatie microphone wajibu.
If you can give them the mic.
Wapatie microphone.
If you can give them the mic.
Ndiyo, kwa neema ya Mungu.
Ndio, mama na wewe. Tuko eh?
Ndiyo. Ndiyo, kwa neema ya Mungu.
Amen.
Amen, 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 amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusimame kanisa tuombe Mungu.
If the whole church can stand up.
Nimeshika Pacific Junior Lubangi.
I'm holding Ilion Pacific Junior Lubange.
Nitakuomba nyosha mkono wako mahali ulipo.
I want you to stretch your hand wherever you are.
Tunaomba baraka kwa ajili ya mtoto.
We are praying for blessing for this child.
Yesu akasema leteni watoto waje kwangu.
And Jesus said, let the children come to me.
Kitabu cha Mithali kinasema
In the book of Malachi says, Proverbs
Proverbs 22 mstari wa 6.
23:6.
Kwa hiyo tunaamini baba na mama watalea mtoto huyu kufatana na maadili ya neno la Mungu.
And we believe the father and mother, they will raise the child according to the will or the commandment of God.
Na Mungu ametia kitu ndani ya mtoto huyu, na ndiyo sababu tunambariki kanisa, tunashuhudia na tunaenda kuomba Mungu.
And God has deposited something in the child. And that's why we're going to bless. The church will witness, and we all going to pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mikononi mwangu ninaye mtoto mchanga. Ni zawadi, ni zawadi Bwana. Mtoto mchanga huyu namweka mikononi mwako, namweka mikononi mwako upate kumbariki, upate kumbariki.
Katika jina la Yesu, mimi nina mtoto tu, lakini wewe unajua maisha yake ya kesho, na ndiyo sababu namtia mikononi mwako, huku nikitabiri kupitia neno la Mungu. Haleluya! Kama vile maandiko inasema, ufalme wa mbingu ni kama hawa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Mtoto huyu mbariki, tunamweka mikononi mwako, tunamtakia maisha marefu. Mimi sijui, mimi naangalia kipaji kilicho mikononi mwangu, sijui kama atakuwa governor, sijui kama atakuwa mwinjilisti, sijui kama atakuwa mchungaji, lakini wewe unajua, na ndiyo sababu Bwana na predict maisha yake ya kesho katika jina la Yesu Kristo. Zawadi inaweka mikononi mwako kama vile Ana alivyofanya, asema akampeleka Samueli, akampeleka Samueli hekaluni, akampeleka Samueli hekaluni, na akaanza kusikia neno la Mungu, akaanza kusikia sauti ya Mungu. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mtoto huyu hauna upendeleo tofauti mbele ya uso wako. Mungu wa mbinguni, naweka hata wazazi katika jina la Yesu Kristo. Bwana uwabariki wapate kulea mtoto huyu kama vile maandiko yanavyosema. Oh, haleluya! Wafundishe neno lako kwa bidii, mtoto huyu apate kujua ya kuwa. Asante Mungu, asante Mungu, mikononi mwako tunamkabidhi. Neema yako ipate kumzunguka usiku na mchana, awe na afya njema, awe na maisha marefu, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen, Amen. May God bless you.
Amen.
Amen. Amen.
Asante. Tupige makofi na vigeregere.
If we can clap for the Lord. Amen. Amen.
Tusimame, tusimame.
Amen. We're going to stand up.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba, Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe,
Usifiwe
Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe,
Usifiwe
Yesu Kristo, Bwana takuona. Baba Mtakatifu, bariki kanisa lako, bariki watakatifu wako. Tunashukuru kwa ibada hii. Asante Bwana, asante, asante. Tunaweka hata wadhaifu wa miili katika jina la Yesu Kristo, uwaponye mahali walipo. Tunamweka hata Baba Marta atakaye safiri, neema yako ipate kumzunguka. Asante Bwana kwa ushirika wa jioni ya leo, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Twende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Let's go with the peace of the Lord.
Bwana awabariki sana.
Amen. May the Lord bless you.
Tusalimiane.
Amen. Amen.